Ladies and gentlemen, ni matumaini yangu kwamba mupo salama. Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako pendwa cha Kenyan Media. Baada ya aliyekuwa mkuu wa majeshi hapa nchini Bwana Francis Omondi OGOLLA kuzikwa wiki mbili ambazo zilizoweza kupita, William Ruto ameweza kumteua sasa yule ambaye atachukua hatamu za uongozi kutoka kwake Francis Omondi OGOLLA baada ya kufariki. William Ruto ameweza kumteua yule ambaye alikuwa ni Vice Chief of Defense Forces, yaani msaidizi aliyekuwa msaidizi wa OGOLLA, Bwana Charles Muriu Kahariri kama Chief of Defense Forces, because tunaambiwa kwamba breaking news, His Excellency Dr. William Samoei Arap Ruto, President of the Republic of Kenya and Commander-in-Chief of the Defense Forces, has today promoted Lieutenant General Charles Muriu Kahariri to the rank of General and appointed him the Chief of Defense Forces CDF. Kumbuka kwamba mpenzi mtazamaji, kulingana na Daudi Tonje rules, kiti cha CDF it's rotational. Tuko na Kenya Army, tuko na Kenya Navy, tuko na Kenya Air Force. Na nielewa mpenzi mtazamaji. Sasa because mtu ambaye anaitwa Charles Muriu Kahariri anatoka upande wa Kenya Navy, ameweza kuteuliwa kama Chief of Defense Forces. Alafu OGOLLA alikuwa ni kutoka Kenya Air Force na Bwana Robert Kibochi alikuwa ni kutoka Kenya Army. Wakenya wengi hapa nchini walikuwa wanasubiria kuweza kuona ni nani ambaye atachaguliwa kuwa Chief of Defense Forces, aswa baada ya William Ruto kuweza kufanya promotions mwezi wa tatu. Baada ya Bwana Charles Muriu Kahariri kuweza kuteuliwa kama Chief of Defense Forces, William Ruto vilevile aliweza kumteua Major General John Mugaravai Omenda kama Vice Chief of Defense Forces. Kwa sababu barua ambayo iliweza kutoka upande wa State House iliweza kusema kwamba Air Force Commander Major General John Mugaravai Omenda promoted to Lieutenant General and appointed Vice Chief of Defense Forces. Kitu ambacho kimeweza kuchochea Bwana John Omenda kuweza kuchaguliwa kuwa Vice Chief of Defense Forces. Ukiweza kuangalia mpaka kufa kwake Bwana Francis Omondi OGOLLA hakukuwa amemaliza hatamu yake ya uongozi afisini kama kitengo cha Air Force. Kwa hivyo Bwana Ruto aliweza kulazimika kumteua Charles Muriu Kahariri ambaye alikuwa ni Vice Chief of Defense Forces wake Francis Omondi OGOLLA kutoka Kenya Navy, akakuwa Chief of Defense Forces. Kisha kutokana na kwamba OGOLLA hakukuwa amemaliza hatamu yake, akalazimika ili kuweza kuzawadi Kenya Air Force chance ya kukuwa Vice Chief of Defense Forces, kwa sababu hawakukuwa wamemaliza hatamu zao uongozini, because John Mugaravai Omenda ni kutoka Kenya Air Force, mahala ambapo Francis Omondi OGOLLA alikuwa anatoka. Kwenye uteuzi huo huo vilevile Mr. William Ruto aliweza kumchagua Fatuma Gaiti na akaweza kumtuma aende kukuwa komanda wa Kenya Air Force Forces. Unasikia mtazamaji wangu? So William Ruto ameweza kumpromote mwanadada ambaye anaitwa Major General Fatuma Gaiti na akaweza kumwambia kwamba nenda uchukue nafasi ambayo ilikuwa imeshikiliwa naye John Mugaravai Omenda ambaye ameweza kuteuliwa kama Vice Chief of Defense Forces. Mpaka hapa tumeweza kuelewana kweli? Mnaradanisha, kama mnaradanisha mnaweza mkaniambia, because tunaambiwa kwamba Major General Fatuma Gaiti armed has been posted to the Kenya Air Force and appointed commander. So Fatuma ameweza kuchukua nafasi ambayo ilikuwa inashikiliwa naye John Omenda kutoka Kenya Air Force ambaye ameweza kukua promoted kuelekea kukua a Vice of Chief of Defense Forces. Kutoka hapo uteuzi mwingine, mpenzi mtazamaji, ambao tumeweza kutumiwa kuja hapa ni kwamba Major General Paul Owuor Otieno has been posted to the Kenya Navy and appointed commander. Nanielewa? So huyo ni Major Paul Otieno ambaye ameweza kuchukuliwa upande wa Kenya Navy na kuweza kuhakikisha kwamba ameweza kuteuliwa kama komanda yule ambaye atakuwa na command Kenya Navy. Kumbuka kwamba Charles Muriu Kahariri ni kutoka Kenya Navy. So Bwana Paul Otieno ameweza kurejeshwa upande wa Kenya Navy. Major General Thomas Njoroge Ng'ang'a posted to the National Defense University and appointed Deputy Vice Chancellor Administration and Finance. Nasikia mtazamaji wangu, kuna hii university ya Defense Forces, Bwana Thomas Njoroge ameweza kutumwa pale ili aweze kukua Vice Chancellor. Vile vile tunaambiwa kwamba Brigadier Peter Nyamu Githinji promoted to Major General and appointed Senior Director Staff Air at National Defense College. Vile vile tukaambiwa kwamba Brigadier Jatan Kambare Gula promoted to the Major General and appointed Managing Director Kenya Meat Commission. Brigadier George Okumu promoted to Major General and appointed Managing Director Kenya Ordnance Factories pamoja na Corporation and Food Processing. Hizo ndizo habari ambazo zimeweza kutufikia hapa nchini ama katika kituo chetu cha habari, lakini zile habari ambazo Wakenya walikuwa wanasubiria na kuweza kungoja ni nani ambaye atakuwa Chief of Defense Forces aweze kuchukua nafasi yake Bwana Francis Omondi OGOLLA. Vile vile ni nani ambaye atachaguliwa kuwa Vice Chief of Defense Forces. Hizo ni nafasi kubwa hapa nchini. William Ruto inaonekana kwamba ameweza kutumia akili, sijui ni akili ama ameweza kupewa advice, ameamua kuwachagua watu tofauti kando na wale ambao aliweza kupromote. Kumbuka kwamba tulikuwa na kina David Kimaiyo, tulikuwa na wengine akina Jimson Mutai ambao walikuwa wanatarajiwa kuja kukua Chief of Defense Forces, but inaonekana kwamba William Ruto ameona kwamba akiwachagua huenda ili taifa la Kenya watu wakaanza kusema ameanza kujiandaa kuelekea kwa uchaguzi ujao, lakini sijui kama ni ukweli, but sasa hivi Bwana William Ruto ameweza kumchagua Bwana Charles Muriu Kahariri aliyekuwa msaidizi wake Francis Omondi OGOLLA, unanielewa? Kama Chief of Defense Forces, lakini nimeweza kukueleza kwamba this thing of Kenya, yani this thing of Chief of Defense Forces, it's rotational. Tumeweza kuelewana mpaka hapo? It's rotational. Ameweza kumchagua Bwana Charles Muriu Kahariri kutoka Kenya Navy because OGOLLA was from Kenya Air Force and OGOLLA's predecessor was from Kenya Army, Bwana Robert Kibochi. Je, what is your take mpenzi mtazamaji?
Baada ya William Ruto kuweza kufanya uteuzi huu. Je, wewe umeweza kuridhika ama wazo lako ni lipi?